Badala yetu inaanzia kwa mamake na Basma. Mamake na Basma anaamka na hasira kweli, anamtazama mwanae kwa hasira sana. Kisha na zake sebuleni akaanza kujipiga piga kichwa akiwa huku analia kwa nguvu sana. Kisha yule Basma alifika hapa sebuleni na kumwambia mamake asiendelee kujipiga, ila Basma kile kitendo kilimpoza sana. Mama mtu akaanza kumwashia moto na akaanza kumtolea maneno makali sana. Kisha akamvuta yule Basma na kuelekea naye chumbani akianza kumchezeshea bakora pu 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 pu, ila ghafla alisikika sauti ya mtu akigonga. Kisha yule mama akaenda pale nakuja. Kisha yule mtoto akamwambia, sikiza, ole wako utoke nje, uthubutu kupiga kelele. Ila yule mtoto akawa anakulia kweli maumivu kwa kilio. Sasa akakutana enda nje, akakutana na mtoto akamwambia, sikiliza, mama akasema kama mna shida yoyote mtujuze tafadhali, kama mna shida yoyote naomba niambie. Yule dada akamwambia hivi, hakuna, wewe naomba tu uende. Sasa kwa upande wa pili, bibi Mariam anapata kutembelewa na mama yake, akamwambia, sikiliza mwanangu, ni kiasi kadhaa cha pesa nimetoa kwa ajili yako uweze kuachiwa. Niambie mwanangu, wewe ni binti yangu, tafadhali kama una shida yoyote niambie, nitahakikisha na kutoa hapa nje. Ila yule mdada hakusema chochote Mariam. Kisha baada ya pale yote yule mama akamwambia, sikiza, atakuja Fatima kukutembelea baadaye kidogo mwanangu, tafadhali usikasirike, usikwazike. Kisha hao wawili wakagana wakikumbatiana, huku yule mdada akamwambia, sikiza, nakushukuru sana mama, nakushukuru mno. Kisha yule mama akaondoka na kumwacha pale Mariam huku anaendelea kulia. Sasa yule mtoto basi baada ya kukaa pale juu ya kabati kwa muda mrefu, aliamua kushuka zake chini na kutoka zake pale. Kisha akaenda sebuleni ambako mamake alikuwa amelala na akachukua simu ya mamake, kisha akaelekea nayo chumbani. Kimya kimya akachukua simu na kumpigia simu shangazi yake Fatima. Fatima kupokea tu, akamwambia, halo, ni wewe? Akamwambia ndio, ni mimi. Kaisa Basma akaanza kumwambia, sikiliza, mimi naomba niende na wewe leo kule gerezani kwa mama nikamtembelee, nimechoka kweli kukaa hapa. Ila yule mama akamwambia, sikiliza, sawa, nitakupitia, ila niambie basi unapoishi. Ila mtoto akashindwa kuelezea anapoishi. Basi sasa tutafanyaje? Yule mtoto akamwambia, sikiliza, nitakutumia location. Unajua kutumia location? Ambia ndio, mama alinifundisha jinsi ya kutumia. Ambia sawa basi. Kisha baada ya yule mtoto akashare na yule Fatima location. Sasa kwa upande wa pili mtoto karudisha, huyu mama akaanza kupatwa na kizunguzungu akiwa pale jikoni, kizunguzungu kilimshika sana sana sana. Ila yule mama Fatima akawa anajizuia ili asidondoke pale jikoni. Kisha baada ya kuandaa vyakula vyake akavichukua na kupaki ili ampelekee bibi Mariam. Taratibu akawa anapaki, ile anataka kupaki bana, anajiandaa. Akaja huyu bibi akamwambia, sikiliza, unaenda wapi? Yule akamwambia, mimi naenda kwa Mariam. Akamwambia, Mariam ni nani? Au ndio yule binti ulikuwa mfanyia kitendo kile? Akasema huyu bibi akaanza kumzingua huyu mama. Mzingua, mzingua, nitamwambia Mariam kila kitu. Sasa kati na mzingua yule bibi, huyu mama akawa na kizunguzungu. Mwisho wa siku yule mama akadondoka na damu za puani zilikuwa zinamtoka. Sasa mtoto akawa amesubiri pale nje kwa muda mrefu bila kuona bibi Fatima akitokea, akiwa anageuza shingo kushoto na kulia.